Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Njagala kuva nawe, my baby. I like Ugandan water, so clean and
Mzigo unaitwa Kokonya kutoka kwake Spice Diana akiwa na Harmonize. Ngoma hiyo ilitoka miezi kama 8 iliyopita na mpaka leo inafanya vizuri sana kwenye kiwanda cha mziki wetu wa hapa Afrika ya Mashariki. Right now anatamba na ngoma kama Ready na ngoma nyingine ambazo ameziachia na zinafanya vizuri sana. Once again nimerudi on air. Jina langu naitwa Middlesimba and as you know, nikiwa hewani ni vyema kama unampenda jirani yako na utaki apitwe na hili ambalo tunaenda kuliongea, basi mstue mapema kabisa asipitwe na hiki kitu ambacho tunaenda kukizungumza this time. Watu hawana imani kabisa na Simba. Ebane, mstue jirani yako, dada yako, shangazi yako, mama yako, baba yako, mchumba wako, ikiwezekana hata mchepuko wako, mwambie Middlesimba yuko on air, wasipitwe na hiki ambacho tunaenda kukizungumza this time. Huyu mrembo anaitwa Spice Diana, ni mrembo kutokea huko nchini Uganda. Ni mtoto mmoja mdogo sana, amezaliwa mwaka 1996, na maanisha 1996, so ana umri wa miaka 25 mpaka sasa. Jina lake halisi anaitwa Namukwaya Hajara Diana, ila yeye anajiita Spice Diana. Unajua tena jina la kisanii, ila jina lake halisi la huko ndani ndani huko anaitwa Namukwaya. So jamani, Spice Diana anaitwa Namukwaya Hajara alafu Diana, ila sisi tunamuita Spice Diana. Hiyo Diana ukisoma Kiswahili inasomeka Diana, lakini Kiingereza au Kiswag unaweza kuisoma Diana, Spice Diana au Spice Diana. Msanii huyo wa muziki kutokea huko nchini Uganda siku kadhaa nyuma alikuwepo hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kushuti ngoma ambayo ameshirikishwa na msanii wa muziki wa Bongo Flava anayefanya vizuri sana na albamu yake sasa hivi inayoitwa Definition of Love, fundi wa mapenzi, hodari wa mapenzi. Hapa namzungumzia Mbosso Khan. Kuna ngoma amemshirikisha Spice Diana, ngoma hiyo inaitwa Yes, ni track nambari 11 kwenye albamu yake ya Definition of Love, au kifupi unaweza kuita DOL. Sasa baada ya kufika hapa nchini Tanzania akafanya media tour akielezea kazi zake za muziki na mambo yake mengine, lakini alimtembelea nguli wa muziki wa Bongo Flava ambaye ni CEO wa record label ya Wasafi, lakini pia ni CEO au mkurugenzi wa Wasafi Media pamoja na makampuni mengine ambayo anayamiliki kama Zoom Extra na mengineyo. So akamtembelea ofisini kwake na hapa alikuwa ni pale headquarters za Wasafi Media maeneo ya Mbezi Beach jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Alifika pale kwenye ofisi ya Mr. CEO. Baada ya kufika pale kuna picha wakazipiga, lakini kuna kitu ambacho watu wengi wameshtushwa kidogo na kuhisi pengine Spice Diana bana ndo hivyo tena akashananiliwa. Hii ni baada ya picha moja kusambaa sana mitandaoni, hasa hasa hii ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akimtazama kwa jicho fulani hivi, huku midomo akiwa anailamba fulani hivi, watu wakahisi ehe, vinu vyanuka, vinu vimeumana. Kwa nini wamehisi hivyo? Pengine wanamfahamu vizuri bwana Simba. Unajua kawaida ya Simba akimuona swala anakatiza mbele yake, ni nadra sana kumwacha swala yule akatize kwa amani. Lakini swala akikatiza mbele yake alafu asiwe na mbio tena, anachechemea tu, anachechemea kawaida, alafu anamsogelea simba, anataka simba amle, basi yule simba labda awe ameshiba sana ndo anaweza akamwacha yule swala, lakini hivi hivi ana njaa, kumwacha swala ni kitu ambacho kidogo kinakuwa kigumu. Huo ni upande wa wanyama jamani, msianze kuhusianisha na mambo haya. Mimi nimesema kwa upande wa wanyama, msianze kuhusianisha hayo mambo na haya mambo ya Diamond pamoja na Spice Diana. Wa kwanza kuposti picha walikuwa ni Wasafi kwenye ukurasa wao rasmi. Kwa nini nakwambia kwamba watu wengi wamehisi pengine Spice Diana ndo hivyo tena kashananiliwa na Diamond, kwamba ameshananiliwa na Diamond, kwa sababu wanamfahamu vizuri Diamond Platnumz na warembo, yeye ni Dam Dam. Naomba nikusomee maoni ya watu wawili watatu uone kwa namna gani watu hawana imani kabisa na nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava. Hapa tunamzungumzia Diamond Platnumz. Naomba tuanze na huyu anaitwa Jorginho, alikuja na kusema tayari, akaweka emoji za kucheka. So unaweza kuona watu hawana imani kabisa na nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Huyo anaitwa Cox Dawa Yao akasema kwamba hilo jicho la Diamond tutegemee tukio muda wowote ule. Mwingine anaitwa Izo Yohana akasema kwamba hapo Mondi aliwaza kama ninavyowaza mimi. Sema huyu mtoto ni mzuri jamani, ni mrembo mashallah, Mwenyezi Mungu kamjahalia. Anaitwa Joshua Masasi akasema kwamba kashananiliwa huyo. Du. Anaitwa Baraka Varo akasema nakubali nakubali. Anaitwa Nadia Mori akasema Simba anamwangalia kwa makini, anamthaminisha hapo. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba jicho la simba do. Anaitwa River anasema kwamba ukiona manyoya ujue kashaliwa, akaweka emoji za kucheka. Anaitwa Hala Mare akasema kwamba da kubabeki kwisha habari yake. Anaitwa Tausi Ndenge Mnana akasema kwamba sio anamwangaliaji dada wa watu kwa uchu namna hiyo jamani. Anaitwa nani huyu? Akasema kwamba kashananiliwa jamani. Anaitwa Paul nani anasema kwamba Naona watu wengi hapa hawamwamini kabisa Diamond na kuhisi pengine Spice Diana na Diamond ndio hivyo tena, tayari mambo yamekwisha taradadi. Anaitwa More TZ akasema kwamba Wasafi mzee baba hapo CEO mate yashaanza kumdondoka. Spice Diana naomba upatiwe ulinzi tafadhali, hapo utaisha, sio muda, lolote linaweza kutokea. Anaitwa H Kizo akasema kwamba si tushakubaliana Uganda tushawakilishwa na Zarina Hassan. Sawa. Anaitwa Yasini Msuya akasema kwamba ataondoka salama kweli jamani. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba ilo jicho la simba siliamini kabisa kwa mtoto wa Uganda. So watu wengi hawana imani kabisa na nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz na kuhisi pengine mambo yamekwisha taradada. Spice Diana jamani, huyu mtoto ni mzuri. Unajua kuna wadada wamejaliwa kweli kweli, ukimtazama vizuri unaweza kuhisi huyu mtoto ni half-caste fulani hivi. Sijajua, sijapata historia fupi ya baba yake pamoja na mama yake, lakini yeye ni Mganda. Ila Mwenyezi Mungu ndo hivyo kamjalia, ni mzuri kweli kweli. Hata mimi ningekuwa na mtonyo kidogo hapa nahisi mambo yangetaradada. Sasa naye pia aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika ujumbe ufuatao. Aliposti picha hiyo hiyo ambayo Diamond Platnumz alikuwa anamwangalia, tunalitaga jicho la tatu hilo. Akaandika ujumbe ufuatao baada ya kuposti hiyo picha: CEO WCB Wasafi, Wasafi TV, Wasafi FM, akamtag Diamond Platnumz, thank you for having me in Tanzania. Thank you so much for your hospitality and may God bless your good heart and all my Tanzanian people, my second home. So Tanzania ni nyumbani kwake, ni nyumbani kwake kwa pili. Toka Uganda basi inafuata 255, I mean nchini Tanzania. Ukisoma comments nyingi hapa za Waganda pia hawana imani kabisa na Diamond. Zile za kule Wasafi wengi wao ni Watanzania, Wakenya, Waganda, lakini hapa naona wengi ni Waganda. Mfano huyu anaitwa Umutoni anasema kwamba I am not liking the way he is looking at you. Be careful, the guy is at breaker. Akaweka emoji za kucheka. Huyu mwingine anaitwa Vicky anasema kwamba look at the headmaster of Mafisizia. I don't know anamaanisha nini. Akaweka emoji za kucheka akasema kwamba he is neatly thinking this is the fresh meat. Kwamba anahisi hii ni nyama nzuri kabisa. Mwingine anaitwa nani huyu? Basu anasema kwamba oyo akumaze nyabo. Ni kwa lugha ya Kiganda, I don't know wanamaanisha nini. Anaitwa Ivan anasema kwamba Spice, the way Diamond Platnumz is looking at you, oh, it's full of love. Anaitwa Nanyo anasema kwamba kasita takuzalamu, akaweka emoji za kucheka na kukimbia. So watu hawana imani kabisa na Diamond, hadi Waganda wamekosa imani na Diamond na kuhisi pengine bana mambo yamekwisha taradada. Sio Wabongo, sio Waganda, sio Wakenya. Anaitwa Oduho anasema kwamba the way he is looking at Spice do. Kila mtu ameshangazwa na jinsi ambavyo Diamond Platnumz alikuwa anamwangalia huyo dada, I mean Spice Diana, na kuhisi pengine mambo yamekwisha taradada. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Bye bye till the next time.